Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Hapa kupitia nambari yetu 0783882266, 0783882266, ukituandikia hapo na kwa vizuri zaidi, masuala mengine yanakwenda kama ambavyo yamepangwa. Wewe niandikia hapo, nenda kwenye mitandao ya kijamii kule kama Morning Kiss underscore TZ, lakini pia Kiss FM Tanzania na kwa vizuri zaidi. Wacha tuangazie taarifa za kimichezo ambazo niko nazo sasa kuweka hadharani kile ambacho kimeweza kujiri, na kubwa zaidi tuanze kwa kutazama ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo imeweza kuendelea kutimua vumbi hapo jana kwa baadhi ya michezo ikipigwa, lakini pia kuna baadhi ya michezo ambayo inakwenda kuendelea siku hii ya leo, ikiwemo ule mchezo wa Yanga, lakini pia Lipuli wana Paluhengo kuweza kushuka dimbani. Sasa lipi ni lipi? Wacha tuanze na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe wameweza kushuka dimbani hapo jana, ikishuhudiwa akicheza dhidi ya Coastal Union, wazee wa Tanga waja leo waondoka leo. Sasa wenyewe wamekuja jana, wamechezea kibano cha mabao 8. Mara baada ya mchezo wenyewe wanazungumza kitu gani hasa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri? Msikilizaji, tuanze na kocha Patrick Aussems, kocha wekundu wa Msimbazi Simba, akiweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho mwenyewe amekishuhudia, huku akisema kwamba hakuridhishwa na kiwango cha wachezaji wake kwa kipindi cha kwanza. Ni ya kweli hayo msikilizaji, taniandikia hapa kwa namna ambavyo ameweza kushuhudia, alafu na kile ambacho anakizungumza Patrick Aussems kizungumza hivyo, huyu hapa akifunguka kwa namna ambavyo ameshuhudia yeye kwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ana tathmini gani hasa?
No, at the halftime I was not satisfied because it was 2-1 and we should have killed this game in the first half. So I was not satisfied. Only one goal difference. It was not enough. So I told them to make the difference and to score in second half, because we never know what can happen. And in second half the players had a very good reaction. We score 6 times, and yes, the most important is that we don't have a lot of injuries. We control the game and the tempo, because in 2 days we play again. So yes, to score eight goal, it's 8 goals. So it's not easy. And
Sio rahisi kwa upande wake, ndivyo ambavyo anazungumza, lakini pia hakuridhishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na wachezaji wake, hasa kwa kipindi cha kwanza amepoteza fulani hivi baadhi ya nafasi. Umeweza kumsikia hapo akifunguka Patrick Aussems kuzungumza kile ambacho kimeweza Haya, msikilizaji, Patrick Aussems huyo yeye akiweza kufunguka ya kwake kwa namna hiyo. Vipi kwa upande wa pili? Kabla ya kuja kuwasikia baadhi ya wale wachezaji ambao wamepiga hat-trick hapo jana, Emmanuel Arnold Okwi pamoja naye Meddie Kagere. Je, kwa kocha wa Coastal Union Juma Mgunda, yeye analipi hasa mara baada ya kuweza kuchezea kibano hicho ambacho tumekishuhudia cha mabao 8 kwa 1 hapo jana? Yeye anayapi hasa hapa akiweza kufunguka kwa namna ambavyo na yeye pia ameweza kushuhudia. Neno lake ni lipi msikilizaji huyu hapa akifunguka?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa ambacho kusema huu mwezi wa Ramadhani lazima useme ukweli. Tumevuna tulichokipanda. Kubwa naweza kusema ni hicho, tumevuna tulichokipanda. Nafikiri sina sababu kusema mengine zaidi hayo.
Wamevuna walichokipanda ndicho ambacho ameweza kuzungumza, na awali hapo alikiri kuweza kucheza mchezo ambao si mzuri, na kitoa sababu pia kwamba hapo jana walisafiri kutoka Tanga na mwisho wa siku kuweza basi kufika Dar es Salaam, na hapo hapo jana kushuka dimbani ikawa kama hatari hivi kwa upande wake. Sawa, turejee sasa kuweza kuangazia wachezaji ambao wamepiga hat-trick hapo jana, Emmanuel Arnold Okwi pamoja na Meddie Kagere wameweza kushinda mabao matatu matatu kila mmoja. Tukianza na Meddie Kagere, yeye anaangazia namna gani hasa mchezo na namna ambavyo ameweza kufanikisha basi timu yake kuibuka na ushindi mnono kabisa wa mabao hayo 8-1. Anazungumza kitu gani?
Kwanza nashukuru Mungu kwa hiyo vyote vimetokea, tumepata ushindi. Cha muhimu kwanza tupate ushindi wa point 3. Tuna Tunaangalia mechi kwa mechi na nashukuru Mungu sana kwa nimepata hizi goli tatu na wachezaji wangu tulisaidizana. Without teamwork hatuwezi pata ushindi.
Haya, ni Meddie Kagere huyo akiweza kumwagika kweli kweli kama maji kupitia dimba dogo na kusema kwamba without teamwork hawawezi kupata ushindi. Kweli kabisa, lazima kuweza basi kushikamana ili mradi tu pata ushindi. Manuel Arnold Okwi naye anazungumza kitu gani mara baada ya kuweza kucheka na nyavu hapo jana mara tatu, mara ya kwanza kipindi cha kwanza, mara ya pili kipindi cha kwanza, mara ya tatu anarudi tu kipindi cha pili cheka na wavu.
Tumeweza kupata matokeo. Hali ilikuwa ngumu, uwanja ulikuwa sio mzuri sana kwa sababu baada ya mvua, lakini nashukuru pia kwa sababu nimeweza kuisaidia timu yangu kupata matokeo na kupata point tatu muhimu.
Haya, wote wanashukuru kwa kile ambacho kimeweza kujiri. Msikilizaji, ndivyo mambo yalivyokuwa hapo jana. Watu wengine wakichezea wiki na siku yake moja, lakini wengine pia akiweza kutoka suluhu bin suruhu. Sasa kabla sijakwambia kuhusiana na michezo ambayo inapigwa basi siku hii ya leo Alhamis, pamoja pia na kesho Ijumaa na siku nyinginezo nyingi hapo, wacha kwanza tuangazie michezo mingine ambayo imepigwa siku hii ya leo, maana kuna michezo mingine ilikuwa inapigwa, matokeo yamekaa kwa namna gani? Sasa nikwambie, Mtibwa Sugar yeye akiwa Manungu Turiani Morogoro pale aliweza kumwalika JKT Tanzania ambapo akaweza kufungana mabao 2-2, Kibaya Jafari dakika 34 pamoja na 65, wakati Mwinyi Kazimoto dakika 63 na Abdurrahman Musa dakika 75 kwa upande wa JKT Tanzania. Tanzania Prison na Jela Jela, wazee wa Kwata, wazee wa Virungu, kacheza dhidi ya Ndanda FC na wenyewe wakaweza basi kuto kufungana kutokana na nguvu ile, wanasema hivyo 0-0. Simba Sports Club kupitia kwa
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.